Baada ya nauli mpya za usafiri wa mabasi kuanza kutumika, baadhi ya abiria mkoani Katavi wamelazimika kuuza vitu vyao vya thamani ikiwemo nguo na simu ili wafikie kiwango cha nauli kilichowekwa kulingana na eneo husika. Abiria hao wamepaza sauti zao wakiwa stendi ya mabasi Mizengo Pinda, ambapo wamesema kuanza kutumika kwa nauli mpya kumewaathiri kiuchumi na kupelekea baadhi yao kushindwa kusafiri kwa muda huo.
Kweli changamoto za kupanda kwa nauli imekuwa ni tatizo. Kama kuna uwezekano wa serikali kutusaidia, itusaidie, kwa sababu mpaka sasa hivi hapa uchumi wetu sisi bado sio mzuri. Kwa hiyo inapotokea imepanda nauli ghafla, kama mimi abiria nimetoka nyumbani nimekariri Tabora ni shilingi 20,000, afu nafika hapa naambiwa nauli imeongezeka, na maana kwamba sitasafiri.
Nimetoka nyumbani kijijini kwetu huko nikijua kwamba bei ni shilingi 20,000 kutoka Mpanda mpaka Tabora, lakini sasa ghafla nilivyofika hapa nikaambiwa kwamba nauli imepanda. Ni kitu ambacho binafsi sikukiandaa.
Kuna mtu hapa tumekuja naye nauli ambayo ametoka Kigoma kule kuja kufika hapa, bei ya kwenda huko imepelea, imebidi tena auze nini? Auze simu.
Inabidi uingie kwenye begi kuuza hata nguo ili kusudi ufike safari.
Nao baadhi ya mawakala wa mabasi mkoa wa Katavi wameiomba serikali kuongeza juhudi ya kutangaza bei mpya zilizowekwa ili kuepusha usumbufu kwa abiria.
Mtu alikuwa ashazoea 60,000 kwa 65 Dar es Salaam, sasa hivi unakuja kumwambia 79,000 kwa abiria wa kawaida, na hali yetu tulionao, uchumi ambao tulionao wa kati au wa mwanzoni au mwishoni, bado sana ni changamoto.
Abiria akishajua sisi hapa changamoto tutapitia. Abiria akishajua bei halisia, kwa sababu sometimes hivi tunavyoendelea tunaonekana waongo, ni mfungo wa bei, tunaonekana waongo, washazoea bei za zamani. Sasa serikali iweke jitihada hizi bei za sasa hivi pia abiria wananchi wajue.
Kwa upande wake, afisa mfawidhi LATRA mkoa wa Katavi Allen Mwanli amesema mchakato wa kupanda kwa nauli ni shirikishi na wanazingatia hali ya mabasi.
Hizi nauli hazitengenezwi kimkoa, hizi nauli zinatengenezwa makao makuu na huwa ni shirikishi. Kwa hiyo hili ongezeko ninavyokuambia, gharama ya kusafirisha abiria mmoja ni kiasi fulani kwa kilomita, ni kwa nchi nzima, ila tunazingatia na hali ya mabasi, na itakuwa ni kosa kama mtu basi lake ni ordinary au basi la kawaida akachaji nauli ambayo ni ya semi luxury. Hilo kisheria ni kosa. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa atoze nauli kulingana na hali ya basi lake.
Ikumbukwe kuwa Disemba 8 mwaka huu, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA imetangaza kuanza kutumika kwa nauli mpya za mabasi ya masafa marefu na mjini maarufu kama daladala. Neema Huseni, Nipashe Digital.